Nitumie nafasi hii kuwatambulisha kwamba mbele yenu tuko na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Njombe kwa pamoja na baadhi ya wataalamu wetu tulionao, lakini kwa pamoja tunaunda timu ya waandishi wa habari wetu wa mkoa. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita asubuhi hii kuweza kuwajulisha rasmi kupitia ninyi kuwatangazia wananchi wote wa mkoa wa Njombe na Watanzania kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atafanya ziara ya kikazi ndani ya mkoa wetu wa Njombe. Mheshimiwa Rais ataanza ziara yake hapa siku ya tarehe 8 jioni akitokea mkoa wa Mbeya, ambapo atakuwa ndani ya mkoa wetu mpaka tarehe 11. Akiwa ndani ya mkoa wa Njombe siku ya tarehe 8, Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuwasalimia wananchi wa eneo la Halali, wilaya ya Wanging'ombe. Lakini siku ya Jumanne tarehe 9, Mheshimiwa Rais atafanya ukaguzi, kutembelea jengo la mama na mtoto na kupokea taarifa ya mradi wa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe wenye thamani ya shilingi bilioni 27. Mheshimiwa Rais ataondoka eneo la hospitali na kuelekea Ikonda, wilaya ya Makete. Mheshimiwa Rais akiwa Makete atafanya kazi ya kufungua barabara, ujenzi wa barabara ya Njombe Moronga Makete kilomita 107. Thamani ya mradi wa barabara ni shilingi bilioni 243. Mheshimiwa Rais atakagua, lakini pia atawasalimia wananchi. Kwa hiyo barabara ile itazinduliwa rasmi. Mheshimiwa Rais siku ya Jumatano tarehe 10 atatembelea, kukagua na kuzindua soko kuu la Njombe mjini. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais ataenda kwenye kiwanda cha TANWAT. Mheshimiwa Rais atatembelea kiwanda cha TANWAT kwa ajili ya kukagua kinu cha kufua umeme, kiwanda cha miwati na kiwanda cha plywood chenye thamani ya shilingi bilioni 7. Baada ya hapo Mheshimiwa Rais atafanya mkutano mkubwa wa mkoa wa Njombe kwenye viwanja vya Sabasaba, ambapo wananchi wote wa mkoa wa Njombe na wilaya zake zote wanakaribishwa kuweza kushiriki kwenye mkutano huo wa Mheshimiwa Rais. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana wananchi wote kwenye viwanja vya Sabasaba kuanzia saa 1 asubuhi ili tuweze kujumuika na Mheshimiwa Rais kwenye ratiba yake ambayo rasmi itaanza saa 4 asubuhi. Siku ya Alhamisi tarehe 11 Mheshimiwa Rais atakuwa anaondoka mkoa wa Njombe kuelekea mkoa wa Iringa, lakini akiwa njiani atawasalimia wananchi wa Mtwango. Atawasalimia wananchi wa Mtwango, na baada ya hapo atasimama eneo la Makambako. Atawasalimia wananchi wa Makambako, na kama mnavyofahamu Makambako ni powerhouse ya uchumi na mji unaokuwa na kusisimua ndani ya mkoa wetu wa Njombe. Mheshimiwa Rais atatumia nafasi hiyo kuwasalimia wana Makambako, wananchi wote, wafanyi biashara na wadau wote wa mkoa wetu ambao wanapatikana eneo hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atakuwa na ziara kwetu ya siku 3 ndani ya mkoa wa Njombe. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Njombe kuweza kujitokeza kwa wingi kwenye maeneo yote ambayo Mheshimiwa Rais atapita kwa ajili ya ukaguzi wa miradi, uzinduzi wa miradi, lakini na utembeleaji wa miradi.
Na zaidi niwakaribishe sana wananchi wote wa mkoa wa Njombe, wananchi wote wa halmashauri ya mji wa Njombe na viunga vyake kwenye mkutano mkubwa wa mkoa ambao Mheshimiwa Rais atahutubia wananjombe, atahutubia Watanzania akitokea makao makuu ya mkoa wetu, halmashauri ya mji wa Njombe. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuruni sana na naomba mtusaidie sisi kama serikali ya mkoa kupitia ninyi wanahabari, taarifa hizi ziwafikie wananjombe wote na ziwafikie Watanzania wote kwamba Mheshimiwa Rais baada ya kuhitimisha shughuli za Nane Nane Mbeya ataanza ratiba yake mkoa wa Njombe tarehe 8 jioni, na wote tutaanzia pale eneo la Halali wilaya ya Wanging'ombe kuanzia saa 10 jioni kwa ajili ya kumpokea rasmi kimkoa, lakini kuwasalimia wananchi wakati anakuja makao makuu ya mkoa tayari kwa ajili ya ukaguzi wa miradi, utembeleaji wa miradi, lakini pia na kuwahutubia na kuongea na wananchi wa mkoa wa Njombe akitokea eneo la makao makuu ya mkoa. Asanteni sana.